Communities.
Na kwingineko, watu wawili wameuawa huku nyumba kadhaa zikiteketezwa moto katika mashambulizi matatu ya ugaidi katika vijiji vya kaunti ya Lamu. Inakadiriwa kuwa nyumba 8 likiwemo jengo la kanisa zilichomwa na kusalia majivu wakati washukiwa wa ugaidi walipovamia vijiji vya Salama na Pangani. Akithibitisha shambulizi hilo la usiku wa kuamkia leo, naibu kamishna wa Lamu Magharibi Gabriel Kioni alisema kwamba watu hao walifariki alfajiri wakati lori walimokuwa wakisafiria kuvamiwa.
Wamechoma hilo kanisa, limekuwa na viti zaidi ya 70 na vyombo, kuna amplifier ile mixer, kuna keyboard, kuna speaker mbili, box speaker, kuna on speaker, kuna tumekuwa tukitumia betri kwa sababu ya gharama, tumekuwa tukitumia betri mbili na tumekuwa tukitumia sola mbili ya 100 na ya 150 watts. Na hapa pia wamechoma Biblia nyingi na vitabu.
Mi nimechomewa nyumba na kila kitu changu chote, nguo zilichukuliwa zikawekwa ndani ya nyumba zikachomwa, na yani kwa ufupi hizo nguo nimevaa ndizo nimebaki nazo, hakuna kitu kiliachwa pale. Na wakakuta chakula changu kilikuwa pale, wakabeba. Walibeba njugu karanga kama ndoo moja. Nilikuwa na vitu vingi pale, lakini vyote walibeba.
Tunafikiria ya kwamba walienda pia wakawavamia kituo cha GSU, askari wetu wa GSU pale Pandanguo, lakini hawakufaulu kupenya. Walikabiliana pale na askari kwa hivyo wakakuwa overpowered ama wakazidiwa nguvu. Kutoka hapo asubuhi ya kuamkia leo ile ya Pandanguo ilikuwa kama saa 8 za usiku pale katika kambi ya GSU. Baada ya hapo asubuhi ya leo pia kuna ripoti ya uvamizi katika barabara pale sehemu ya Nyongoro ambapo wamevamia ama waliweza kusimamisha lori na wakaua watu wawili, dereva na kondakta wake.